Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakika binadamu ni kutokana tu na uelewa na akili ambayo kila mmoja anaitafakari katika kichwa chake, kwa sababu huenda ndivyo maamuzi unayoamka nayo asubuhi au muda wowote ule ndicho unachokifanya, kwa sababu kiukweli namna ambavyo binadamu tunavyoishi sivyo ambavyo ndivyo maadili yanavyotakiwa. Mfano mdogo ni kuhusiana na huyu ambaye amefungwa maisha baada ya kulawiti mtoto wa miaka 5. Mahakama ya wilaya ya Lindi imemhukumu Mussa Milanzi mwenye umri wa miaka 29 kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 5. Hakimu wa mahakama hiyo Erasto Phili alitoa hukumu hiyo baada ya kuridhika na ushahidi wa kitaalamu kabisa wa idara ya afya na upande wa mashtaka. Kabla ya hukumu hiyo, mshtakiwa huyo alitoroka baada ya kupewa dhamana na kwenda kujificha wilaya ya Masasi mkoani Mtwara ambako alikamatwa na kurejeshwa mkoani Lindi. Awali mwanasheria wa serikali Yahaya Gumbo aliambia mahakama hiyo kwamba Oktoba 11 mwaka jana mchana, mshtakiwa akiwa kwenye kazi yake ya kuchunga ng'ombe eneo la poli la Angaza, manispaa ya Lindi, watoto walikuwa wakimfata kwa nyuma na mifugo yake, ndipo alipomkamata mmoja wao na kumlawiti hivyo. Mshtakiwa huyo alipotakiwa kujitetea, aliiomba mahakama imwonee huruma kwa kuwa ana mke na mtoto mchanga na kwamba akipewa adhabu hiyo watakosa huduma yake. Alidai kuwa alifanya kitendo hicho kutokana na kupitiwa na upepo mbaya. Baada ya utetezi huo, mwanasheria wa serikali Yahaya Gumbo aliomba mahakama kumpa mshtakiwa huyo adhabu kali ili iwe fundisho kwa wale wengine wenye tabia kama hiyo, ikizingatiwa amefanya unyama huo kwa mtoto asiyeelewa kitu chochote. Hakimu Phili akitoa hukumu hiyo alisema licha ya utetezi huo, kitendo cha kinyama alichomfanyia mtoto huyo asiye na hatia hakiwezi kuachiwa kuendelea. Taarifa hiyo ambayo inahusiana na taarifa ambayo inahusiana na kuhusiana mahakama ya wilaya ya Lindi imemhukumu Mussa Milanzi mwenye umri wa miaka 29 kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 5. Hakimu wa mahakama hiyo Erasto Phili alitoa hukumu hiyo baada ya kuridhika na ushahidi wa kitaalamu kabisa wa idara ya afya na upande wa mashtaka. Hakika hili ni kitu ambacho kiukweli hata hakikubaliki, kwa sababu unajaribu kuangalia namna ambavyo watu unachokifanya. Lakini maelezo aliyoyatoa anasema kwamba upepo ulimpitia, lakini baada ya kuambiwa atoe utetezi alisema kwamba wampunguzia adhabu kutokana na kile ambacho anakiamini kuwa ana familia, ana mke na mtoto mchanga, kwa hiyo akimfunga maisha atakosa huduma yake. Hebu acha comment hapo, lakini pia nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wa PONCIAN TV, waweza tangaza nasi biashara yako kwa bei rahisi sana. Hakika sisi ulipo tupo na tunaendelea kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa PONCIAN TV ni mtu sahihi sana. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0759196202. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutuchagua kuwa ndo kituo chako pekee kizuri na bora cha matangazo kwa hapo ulipo. Hakika sisi ulipo tupo. Nikutakia sikukuu njema ambayo inakuja siku ya Jumatano. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.